Kwa kutokana huyu mlamu ni wa kiume basi achinjwe jogoo. Kwa vile yeye mwanamke akataka achinjwe koo. Mimi nikamwambia huyu si mgeni, si mwanaume, lazima achinjwe jogoo. Sasa basi shemeji, nakuomba tuache kidogo tujadiliane mimi na mke wangu, tuchinje koo au jogoo, na tujue je, kida ni huku au huku. Sawa shemeji yangu, sawa. Kidogo wewe bwana. Ala, hivi yule kaka yako anajiona nani? Kaangalia movie ya Avatar, kafuga kile kinywele, kajua akifuga kile kinywele tu ataweza kupigana na watu kama sisi, si ndio eh? Sasa basi mimi haniwezi hata kwa viboko, na katoka mbali afu kaja kwa mguu yule. Kipala kinamelemeta kama jua, nywele zimengoka kote, kimebaki kile nakwambia kimekaa, nitakivuta kile na kitia mdomoni, nitakunywa na ile chai ambayo unaipenda kuipika ya msomba somba, sijui unanielewa?
Sasa mume wangu, hayo maneno unaoniambia mimi hapa, unaonaje ungemwambia mwenyewe pale?
We, kuna maneno mengine utakiwa umfikishie mtu mwenyewe direct, kwa kutokana yatamuuma, ataweza akalia akajinyonga. Nataka hivi wewe mwenyewe kaka yako ukakae naye umwambie kwamba shemeji yako hapa hakutaki, uondoke. We kalete kisu haraka, kuku lazima.
Ah, tulia wewe.
Niwatuli.
Nimesikia kila kitu ulichokiongea.
Ndio kuhusu kuku anachinjwa tena jogoo.
Wewe leta mkeka.
Mkeka tena shemeji.
Njoo.
Shemeji napandisha. Na mashetani shemeji yangu usishike sikio mwenzio mie.
Wa, twende basi.
Na mashetani shemeji napandisha sasa hivi napandisha.
Njoo.
Ala napandisha.
Mimi ndo mganga wako.
Napandisha shemeji.
Naomba munielewe kwa umakini, sawa? Wewe bwana Shemegi, nadhani wewe unijui. Nimesikia kila kitu tangu mnaanza kupigiana simu hadi hapo nyuma mnaongea ujinga wenu, mimi nimewasikia. Nisikilize bwana Shemegi. Katika watu wenye roho mbaya, wewe una roho mbaya. Sijui umenielewa? Wewe una choyo. Sasa nisikilize. Huko nilipotoka nimefanya maajabu.
Ah, shemeji tukio gani hilo?
Mimi nimeua.
Mama. Ala mke wangu. Umesikia jambo hilo?
Sikia. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kusikilizia soo yangu. Nione inaisha vipi. Kwa hapa leo tutakula mchele na nitakamata kuku yoyote ninamtaka mimi kwenye banda. Tutachinja, tutakula.
Sawa shemeji.
Mimi sio mtu mzuri. Katika watu wenye roho mbaya mimi nina roho mbaya. Afu mimi crack. Ananijua huyu. Na hili kama chimbo langu nimekuja kujificha. Nitakaa siku 90 tu, miezi mitatu tu.
Ala shemeji, mimi nilijua labda utakaa miaka miwili, mitatu. Kumbe ni miezi mitatu tu. Nikajua ukakaa miaka yote hiyo kidogo tunge kujengea kajumba chako pembeni pale, ingekuwa shemeji. Na kupita pale na kuletea msosi shemeji. Hivyo yani. Kumbe hivyo tu. Sawa shemeji yangu, usijali kuhusu hilo. Hapa ni kwako.
Alafu wewe unajifanya una roho mbaya lakini huna roho mbaya. Wewe una choyo.
Wewe ni ila. Naomba muangalie sana huyo binti. Sitohitaji umtese. Sawa?
Ila shemeji, turudi nyuma kidogo pale kuhusu kuku. Mule bandani kuna kuku wangu mweupe yule ni kuchi wa mbegu, na kuomba katika kuchagua chagua kwako, angalia usije ukamnyapia yule.
Tulia. Huyo huyo kuchi ndo anafaa.
Kweli eh? Ah, sawa shemeji. Ala, umemsikia kaka yako anachokisema?
Sio, usiseme kwa kaka yako, sema umemsikia shemeji anavyoongea.
Eti eh?
Mume wangu. Sasa unaondoka.
Wewe unataka nifanye nini?
Hujaacha chochote ndani.
Kipi?
Hela ya matumizi. Si unajua ndani tuna mgeni sisi.
Oh, ala, kwa hiyo mimi ninunue yule kaka yako hale. Hivyo yule mgeni au mwenyeji? Mbona jana katoka mkuku mkuku kaenda bandani, kachukua lile jogoo la mbegu, kuchi yule. Kachukua, kachinja, baada ya hapo kala kipaja, kala na shingo. Hajatosheka kabisa, kabeba jungu, kaenda kuficha chumbani kwake. Hivyo yule mgeni kweli yule?
Lakini mume wangu, swala lako kusimwambia mwenyewe jana.
Sawa, nimemwambia, lakini sio kubeba jungu kulificha chumbani kwake. Kwa nini asingenegea hata mguu? Kala kipaja, kachukua kipaja chote. Ha! Sasa basi, nasema moja, siachi mbuni na mwenzie shilingi, na mimi ndo naondoka. Takula jeuli yenu.
Mume wangu. Mume wangu.
Odi. Ala, odi humu ndani. Wenyewe. Hey. Hampo humu?
Nipo huku.
Ah ah. Ala, dadangu naye mweusi si ndio black white?
Unaanza naye mambo yako. Haya vipi, mbona hai hai hivyo?
Ha! Hala dadangu. Awali ya yote sina hata salamu. Ninavyokuambia hapa nilipo mwezio na wena njaa. Bonge la nguo hapa nilipo nalo. Sasa basi, kabla tujachelewa, fanya mpango wa vichai.
Mpemba, nimekuchoka mdogo wangu. We kila siku uje kunywa chai hapa. Kila siku ugali hapa. Ina maana huko mkeo hajapika?
No, dada yangu we, hapo nyumbani kwangu kaja mgeni. Ala, mgeni yenyewe ni yule kakake mke wangu. Jamaa moja hivi lina bonge la pale, alafu lina nywele moja ndefu. Hapo kaifunga funga kiatia, anatisha watoto mtaani. Sasa jana ndio nikapewa ratiba ya kwamba huko baba mkwe wangu anaumwa, nikabidi nikatoa kiela nikatuma. Na juzi alivyofika tu ule bwana akaingia bandani kachinja kuchi lile langu la mbegu, kachinja, wamekula, wanakwambia wamejimwamba fai. Asubuhi leo ananiambia chakula hakuna, konkona sina pa kupona pengine zaidi ya kwa dadangu. Dada, lete msomba somba na hivyo vivyogo nile.
Haya, wewe nilikuomba mimi 20,000 tu mdogo wangu. Ukaninyima, tena sio kwa kunipa, unikopeshe. Leo hii hapa unaniambia baba mkwe wangu anaumwa. Haya, na hilo mke wako naye limefanyaje?
Ala dadangu, ndo changamoto za kimaisha hivyo, na mgeni kaja anatisha hivyo, hata kukaa nyumbani mimi pale naogopa.
Sasa tulia, naenda huko huko. Naenda huko huko, sinchanga. Huko huko naenda kumaliza kinywele kama yeye kinywele mimi vinywele.
Ala dadangu, huko usende. Sasa basi, wewe unaonekana ni mbishi, Nikikwambia hili utakuwa hata kwenda kukanyaga nyumbani utaogopa. Hilo jamani lilokuja huko lipotoka limeua.
Ameua.
We, linasikia lile bwana we, nitakuja kukuona wewe.
Kwa hiyo haya maswaibu yote yaliyokutokea haya, umekaa kimya au umetoa taarifa nyumbani?
Kikweli kaka, sijamwambia mtu yoyote yule. Yoyote sijamwambia. Na nimeogopa kushirikisha ndugu kwa sababu kama hivi unavyoona mume wangu jinsi alivyo. Nikija nimwambie mtu yoyote, si nitakuja kufedheka mwenyewe na kumweka picha mbaya mume wangu.
Sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Unajua huku ulipoolewa ni mbali sana. Sasa kama kuna vitu ambavyo unafanyiwa, vitu vinakutokea, afu unakaa kimya, itakuja kukufika balaa, afu hujui nani akukusaidia. Sijui unanielewa. Lakini hili swala mimi lazima nimpigie mshua.
Kaka, mwambie baba tena. Unamjua jinsi alivyo baba. Kaka, nakuomba samani, naomba usimfikishie baba hizi taarifa. Nakuomba kaka, nipo chini ya miguu yako, usimwambie baba. Nakuomba kaka. Ewe kaka, jana ulivyokuja kuna jambo uliliongea kikweli limenistua kidogo.
Neno gani?
Siku ile nakumbuka ulisema umeua. Umeua kweli?
Mdogo wangu, mimi sijaua. Ila hii ni plani tu ambayo nimepanga na mzee ili nije nikuone ulikoolewa na sehemu gani ambayo unakaa, ili nije kuona ni maisha gani ambayo unaishi. Ningeajuaje haya?
Hivi wewe Mpemba una akili kweli wewe? Yaani nyumbani kwako jitu limeua huko unalificha tu humo ndani. Eh? Hivi hujui kama serikali ina mkono mrefu? Wakija kikukamata utafanyaje wewe?
Dada yangu we. Ala, sasa mimi nafanya nini? Na yule pale ni shemeji yangu ndo kashakuja hivyo nyumbani. Wewe unavyoona mimi nafanya lipi hapo dada yangu? Ah.
Aha, hujui cha kufanya. Ukitoa hapa ngwala zako nenda kamfukuze.
Dada we. Yule. Ah, la dadangu kweli unitakii mema. Labda hivi nikuombe jambo moja kama ndugu yako. Mimi na wewe tutoke hapa mguu kwa ugoko mpaka pale nyumbani. Tukamwambie bwana shemeji, wewe nenda tu. Atatuelewa. Kwani mbali pale tunamkuta tunamwambia shemeji wewe. Nilijua tu. Nilijua shemeji, namjua shemeji yangu vizuri tu. Lazima utanigea vile viogo. Hala bibi wewe, kimekuleta nini hapa?
Sasa hizi hivi
Sina shida ya salamu yako.
Hala wewe tabia hiyo umeanza lini? Kutoka huko peku peku peku, napopita mimi waangalia nyayo, kumbe sasa hivi eh? Napopita mimi na wewe nyuma, nikipandisha wewe unashusha. Mpaka hapa kwa dada yangu tunapiga stori zetu za kifamilia, wewe unaingilia kati, haya zinakuhusu.
nimekuja kukufuata mume wangu, kaka anakuita.
Noma hiyo. Hala umekuja kunifuata, kakako ananita, kamwambie nimemkuta hayupo, finish.
Kakwambia fanya haraka maana anataka kuondoka.
Ala tayari umekuta na kikao chetu, bado unaleta masiala yako ndani ya kikao, kunapoelekea na kudaba mbao wewe masiala yako hiyo.
Fanya haraka maana anataka kuondoka.
Ala, mbona kama upo serious vile? Eti. Ala, kwa hiyo ananiita huko.
Ndio.
Dada, hizo taarifa njema za usajili. Basi twende dadangu, twende, ngoja niende nikamwambia aende huko. Wacha twende. Twende haraka bwana.
Mimi naondoka.
Bye.
Bwana we. Mulamu, mke wangu alivyokuja kuniambia nikajua labda yupo kwenye masihala. Ala kumbe serious. Ala sasa Mulamu, mbona kama hivyo eh? Hutoi taarifa, kimya kimya kama hivyo kidogo ungeniambia bwana Mulamu, mimi siku fulani naondoka. Ningejua mimi ningelitafuta, ningekuongezea hata kinauli. Lakini unaondoka kama hivyo shemeji yangu, inakuwa sio vizuri eh.
Nimeamua niondoke tu, muda wangu wa kuondoka umefika, nende nikafanye mambo yangu tu.
Lakini Mulamu, sio kimya kimya kama hivyo, lakini unatuandaa, tunakaa, mimi hapa na mke wangu tunajua tunafanyaje. Ningehangaika hangaika mengi, hata kinauli ningekuongezea kidogo, ungefika salama kabisa huko ungesema bwana lakini sijapenda kusema ukweli Mulamu, kutokana nilitegemea ukae kae kidogo hapa uzoezoe mandhari na tunapiga piga stori za kimaisha, tunapeana peana madini ya elimu ya kidunia na ahera lakini asikianga kimya kimya kama hivyo inakuwa haipendezi. Lakini Mulamu, huko ulikotoka wewe si umeua wewe.
Wewe acha kunichoresha, sawa? Mi wacha niondoke tu, kutokana wenyewe bado mnajitafuta, maisha yenu bado duni sana. Wacha niwaache tu, mimi nende nikafanye mambo yangu mbele.
Lakini Mulamu, nachoongea ni kweli. Huko ulipotoka umefanya janga. Leo hii tu unarudi tena huko huko. Uone kama kuna hatari hapo.
Mi nimeshazoea ndo zangu hizo.
Mazali mwenyewe umeamua uende basi sawa.
Kaka bwana, mimi sina mengi ya kuzungumza. Mimi nikutakie safari njema, nenda salama, maana safari yenyewe umetushtukiza. Hatuna jinsi kutakia safari njema, au sio?
Ala basi hakuna cha kuchelewa kwa kutokana kuna matatizo ya usafiri, mafoleni huko, hata hivi tena hali ya hewa zenyewe hizi hazitabiliki, mara mvua mara jua. Msindikize kakako.
Alafu unajua mimi unaniuzi hiyo tabia yako hiyo. Kwani huwezi kumuita shemeji yako mpaka unasema kakangu?
Wewe leo unapenda kunicholesha mbele ya shemeji yangu.
Ah, msindikize shemeji yako.
Mulamu, msindikize. Mimi naangalia angalia hapa kidogo. Unajua ulinzi katika nyumba muhimu. Sawa Mulamu. Tasomana.
Oho. Hali yako?
Sawa,
Salama. Safi, vipi? Kila nikitaka kutoka hapa miguu yangu mizito, kila nikitaka kutoka, kuna nini leo? Kumbe ni wewe.
Mimi mzee wangu uko salama tu.
Haya, habari za huko? Sasa imekuwaje? Mimi nimekwambia nenda kule kwa dada yako kakae, kama hata kama wiki mbili uchunguze, alafu ukija hapa unapata habari zote.
Kwani mzee wangu una mashaka na mimi?
Sina shaka. Sasa nashangaa umekuja huku.
Basi kutokana nimekuja hapa, kila kitu kitaenda sawa, tutaongea tu.
Haya haya, asante. Haya bwana.
Oh, mnazi wangu mmemaliza kila kitu.
Ukienda mjini huku tena hakuna chako. Mimi nimekutuma uende kule ukakae japo wiki hata wiki mbili uchunguze. Na nimefanya hivyo kwa sababu gani? Kutokana na aina ya simu ambazo dada yako alikuwa akinipigia. Inaonekana wazi kwamba anashindwa kuniambia ukweli. Ndio maana nikakutuma wewe uende kule ukachunguze. Sasa wewe umeenda tu mara umerudi. Ukweli huu mimi nitaupata wapi?
Mzee alikuwa haina haja kukaa hata wiki mbili. Yaani hiyo siku moja tu nilofika nimeshuhudia kila kitu. Kwanza picha inaanza nafika tu, yule mume wake anataka mimi kunifukuza hapa. Yule bwana sio mwanamume baba. Kwanza ana choyo. Yaani ni mnafiki, yaani ana mambo yani ya ajabu ajabu. Unajua nilikaa nikataka kuona Hapa hii ndoa mimi naivunja. Nitaka kuvunja ndoa. Ila nikakaa nikaona hapana. Acha tu iwe hivi. Lakini mzee, hivi yule kijana alikuja na gia gani hapa hadi ukamwozesha mdogo wangu? Yule sio wa kuishi na mdogo wangu yule.
Hapa alikuja mshenga. Alipofika, aliponieleza, basi nilipoona vile nikaamua kumuozesha. Lakini kwa hilo ulosema kuvunja ndoa ya mtu, tema mate chini mwanangu, ni vibaya kabisa. Sisi tutachunguza, ikiwezekana tutaita familia yake yule bwana tumkanye. Kama atabadilika tutaishi naye, lakini kama hakubadilika tutamwambia binti yetu arudi.
Baba, hapa tunalala leo tu. Kesho tunaamka tunaenda kumchukua mdogo wetu tunarudi naye hapa. Hapa mbona anaishi? Anakula tu fresh. Eh?
Mimi hilo sijakupinga. Na wazo jema, kwa sababu wewe ndio uliofika na ukashindwa kukaa hata siku tatu. Kwa hiyo machungu ya huko yote wewe mwenzangu umeyaona. Hapana shaka yoyote hiyo. Kesho asubuhi Mungu akipenda, sisi tutakwenda kule.
Afadhali ungemwezesha wewe Msindo mara 10. Hatuwezi kumwacha kwa mambo yale.